Inayokuja, ni wiki zinazokuja, au ni mwezi, au ni miezi, au ni miaka inayokuja, lakini maamuzi tunayofanya ni kwa ajili ya baadaye. Baadaye itakuwaje? Muulize jirani yako, baadaye itakuwaje? Mwambie baadaye itakuwaje? Kwa hiyo tuna vitu vingi, nasema ninajitahidi tu ili nataka tupate ile pointi za leo kwa ajili ya kufanya toba. Leo tunafanya toba. Sema tunafanya toba. Sema tunafanya toba. Fanya toba kwa ajili yako au kwa ajili ya watu wengine ambao walifanya maamuzi juu yako, juu ya maisha yako, na kuna madhara, kuna tabu, kuna vifungo, kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna mambo mengi yanaendelea ambayo hayako sawa kwa sababu ya wale watu waliofanya maamuzi juu yako. Na sasa mshahara wa maamuzi unakula wewe. Sema mshahara wa maamuzi unakula wewe. Mshahara wa maamuzi utakula wewe, hata kama mmehusika watu 20. Kama maamuzi yanafanyika juu yako, mshahara ni wa kwako. Mshahara ni wa kwako. Ni wewe unayeamua. Ni wewe unayebeba matokeo ya uamuzi wako. Ndio maana Mungu na shetani wanahusika sana na maisha yetu. Lakini mwisho atakayebeba mzigo wa maamuzi anayoyafanya ni wewe. Mungu ataleta ushawishi, ataleta ushauri, atasema, atakuonyesha, atafanya hiki. Unapofika wakati wa kufanya maamuzi ni juu yako. Shetani atafanya, ataweka hila, ataweka mbinu, ataweka mikogo yake, ataweka, atadanganya, lakini mwisho anayefanya maamuzi ni mimi, anayefanya maamuzi ni wewe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Na wakati unapokuja wakula kuvuna matunda au mazao ya maamuzi yako, hautasema shetani, oh shetani, chukua haya matunda ni ya kwako, kwa sababu wewe ndio uliyenishauri nifanye. Haleluya. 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 Piga makofi kwa Roho Mtakatifu kama unanielewa. Kwa hiyo anasema kufanya maamuzi ni mchakato. Is a process. Decision making is a process of choosing among or between many choices. Unazo chaguzi nyingi unatakiwa ufanye. Kwa hiyo, na kwa kuwa ni kwa sababu ya kesho, lazima uwasiliane na anayeijua kesho yako. Anayeijua kesho yako, huyo ndiye anayeweza akakusaidia. Mambo mengine tunaona yanatufaa leo, lakini haujui. Unaweza ukanunua nguo ya kuvaa miaka 20, lakini na unainunua kwa jinsi ulivyo sasa, lakini hujui miezi miwili mitatu inayokuja kuna kitambi kinakuja. Kama ungejua kuna kitambi kinakuja na huwezi kukikwepa, ungenunua nguo ya size hiyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Fanya maamuzi. Kwa mtu anaamua kujenga nyumba leo kwa sababu ya hali alizonazo leo. Kesho inapofika anagundua ile nyumba haijibu kesho. Haijibu kesho. Kwa mtu anaoa kwa sababu ya hali alizonazo sasa, au anaolewa kwa sababu ya hali baadaye inapokuja kesho, kesho inashindwa kwenda na huyo mke au na huyo mume. Kazi inaanza. Kutana na rafiki yangu mmoja chuo, alioa mke. Sasa baadaye hakujua atasoma, ataenda chuo. Sasa baadaye amesoma sasa akaanza kupata shida. Akimwona mke hajaenda shule, akiona hiki, akipiga zile hesabu sasa na yeye huku sasa, yaani ana kila akitaka kumuingiza kwa sasa anashindwa. Haleluya. Vyuoni tulikuwa tunashuhudia mambo mengi. Binti anakuja safi, ameolewa, akifika chuo anaona mume yule aliyemuoa kule hapana, sio wa saizi yake. Anavua pete, yuko tayari kwa uchumba. Tunakutana na watu wa aina hiyo. Kwa nini? Sababu maamuzi waliyofanya wakati ule hayawezi kupambana na hali zilizopo, changamoto zilizoko sasa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Hiyo tunapofanya maamuzi, Roho Mtakatifu atusaidie. Amen. Kwa hiyo tumefanya makosa mengi, na kati ya makosa ambayo tumeyafanya, tutafanya toba kwenye hilo eneo, kwamba tumefanya maamuzi pasipo ufahamu, maarifa na hekima ya kutosha. Tumefanya maamuzi pasipo ufahamu, maarifa na hekima ya kutosha. Kwa hiyo badala ya kutafuta maarifa, badala ya kutafuta hekima, badala ya kutafuta ufahamu, akili ya kukusaidia kufanya maamuzi wakati huo, ukakimbia kufanya maamuzi. Mungu alikuwa tayari kwa kusali, kwa kufunga, kwa kuomba, alikuwa tayari kukupa ufahamu, alikuwa tayari kukuongezea akili, alikuwa tayari kukuongezea maarifa, alikuwa tayari kukupa hekima ili ikusaidie kufanya uamuzi sahihi wakati fulani. Lakini hatukuwa tayari kutafuta maarifa, hatukuwa tayari kutafuta ufahamu, hatukuwa tayari kutafuta hekima. Pengine haraka, pengine papara, pengine hasira, pengine jazba, pengine kuumizwa. Hayo mambo yakatusababisha tushindwe kutafuta hekima na maarifa ya kutosha kufanya maamuzi fulani. Na kwa hiyo tukafanya maamuzi bila taarifa za kutosha. Baadaye taarifa zinakuja. Haleluya. Baadaye taarifa zinakuja, unagundua nilifanya maamuzi kwa sababu ya taarifa hii, kumbe haikuwa ya kweli. Niliamua kwa sababu ya taarifa hii, kumbe haikuwa ya kweli. Tayari umeshaamua. Na yako maamuzi mengine unapoyafanya umeyafanya. Hakuna some decisions are irreversible. Yaani huwezi kurudisha kwenye ile hali ya kwanza. Imeshaenda kwenye hiyo hatua. Kilichopo tu ni kukabiliana, tuna changamoto za hayo maamuzi. Kama ni madhara, kama ni tabu, kama nini, ukabiliana, lakini huwezi kugeuza hali ikarudi ilivyokuwa mwanzo. Unanielewa ninachokisema? Mara nyingi tunakuwa wavivu kutafuta ufahamu, tunakuwa wavivu kutafuta hekima, tunakuwa wavivu kutafuta maarifa ya kutusaidia kufanya maamuzi ya muhimu kwenye maisha. Haleluya, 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 haleluya. Na kwa sababu hiyo tunafanya maamuzi pasipo ufahamu wa kutosha, akili za kutosha, maarifa ya kutosha, hekima ya kutosha, tunafanya makosa. Na nasema wakati unapofanya maamuzi pale unaona uko sawa. Hata kama watasimama wote, hata kama watasimama, wakati ule unaona uko sawa kabisa. Kwa sababu akili ile ile ndio inayoamua. Ufahamu ule ule ndio unaosema niko sawa, wakati ndio umekosea. Unaelewa ninachokisema? Kwamba akili ambayo imekosea ndio hiyo hiyo inayoamua kama niko sahihi. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Kuna watu waligombana, walikosana, wakapigana. Baadaye wanakuja kugundua tulipigana tukatoana ngeo kwa sababu ya jambo ambalo halikuwa. Wakati wanaambiwa subiri kwanza, subiri, acha. Hayuko tayari kuacha, hayuko tayari kusubiri kwa sababu ameshaamua. Baadaye anapoangalia ana ngeo, anapoangalia alichokifanya kwa mwenzake, alafu anagundua hakuwa sahihi, yanakuwa ni majuto. Yanakuwa ni majuto. Kuna ndoa zimevunjika. Baada ya kuvunjika ndo mtu anaona kwamba kumbe nilikuwa naweza nikavumilia tu. Kulikuwa na uwezekano wa kuendelea kuvumilia, lakini tayari ameshavunja na hawezi tena kurudisha. Maana anagundua alifikiri kuwa nje ya ile ndoa kungempa unafuu, anakutana na changamoto zingine ambazo sasa anaona zinaweza zikawa nzito kuliko zile alizokuwa nazo kwenye ndoa yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna watu walichumbiwa.
Wakati wale wachumba wanakuja, anawakataa, lakini baadaye anagundua sababu alizozitumia hazikuwa sahihi, ufahamu alioutumia haukuwa sawa. Wakati huo hilo jambo limeshapita. Kuna wakati mtu anamwacha binti kwa sababu fulani fulani, anaacha, anamuumiza, na wakati huo hajali hata gharama za kumuumiza mwenzake, anajali tu kwa sababu ameshaamua, ameamua. Anajali tu upande wake upate unafuu, anasahau upande wa pili unapata shida gani. Anafanya maamuzi, anaendelea. Baadaye kila anapoenda anagundua kumbe fulani alikuwa ni nafuu, fulani alikuwa ni afadhali. Sasa nilishindwa kuvumilia kitu fulani kwa fulani, lakini sasa sehemu nyingine nakipata, lakini nakosa vilivyo vikubwa na vya thamani kuliko nilichokuwa nakosa kule. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Kwa hiyo watu wanakuwa maskini kwa sababu ya maamuzi. Watu wanakuwa matajiri kwa sababu ya maamuzi wanayoyafanya. Watu wanaenda jehanamu kwa sababu ya maamuzi wanayoyafanya. Watu wanaenda mbinguni kwa sababu ya maamuzi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Sema kufanya maamuzi. Kwa hiyo kitabu kile cha Mithali, Mithali sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Mithali sura ya 24. Mithali sura ya 24 mstari wa 3 hadi wa 4. Biblia inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Ni mstari ambao umewaleta haya mambo matatu vizuri sana. Nyumba inajengwa kwa hekima, kwa uwezo sahihi wa kufanya maamuzi. Maana tunajua hekima ni uwezo. Sema ni uwezo. Sema ni uwezo. Ni uwezo wa kutumia ufahamu, kutumia akili, kutumia maarifa kwa usahihi. Uwezo wa kutumia maarifa, hekima, ujuzi, uzoefu ulionao, uwezo ule wa kuutumia kwa usahihi ndio hekima. The right application of knowledge, understanding, that is wisdom. Na ufahamu ni uwezo wa kupambanua mambo. Uwezo wa kupambanua mambo. Jambo limekuja, unaweza ukalipambanua kwa kiasi gani, kwa usahihi au sivyo sahihi. Kwa hiyo jambo linapokuja kwenye maisha, uchaguzi unapokuja, unatakiwa ufanye maamuzi. Lazima na uwezo wa kupambanua taarifa zinazokuja. Uone taarifa hizi ziko credible kiasi gani, ziko sawa sawa kiasi gani, ziko sahihi kiasi gani, zinastahili kufanyiwa maamuzi au nitafute taarifa zingine. Haleluya, haleluya. Maarifa ni uelewa, ni uelewa wa mambo unaoleta kujua. Uelewa, sema uelewa. Maarifa ni uelewa. Maarifa unayokuwa nayo juu ya kitu ni uelewa ulionao juu ya kile kitu. Kwa hiyo haya mambo tunahitaji sana ili tufanye maamuzi sahihi. Na haya ni mambo ambayo kama Mkristo Mungu ndiye anayeweza akakuongoza kuyapata haya mambo katika balance na katika uhalisia ambao au uhitaji tulionao. Kwa njia ya kusali, kwa njia ya kusoma neno la Mungu na kutafakari, kwa njia ya kusoma na kusikiliza mafundisho mbalimbali, kwa njia ya kusoma na kusikiliza mafundisho mbalimbali, Unaweza ukapata hekima, unaweza ukapata maarifa. Maamuzi unayoyafanya juu ya biashara, unahitaji maarifa juu ya ile biashara, unahitaji ufahamu wa kibiashara ili kufanya maamuzi juu ya biashara fulani. Kuingia kwenye biashara na kufanya maamuzi bila taarifa za kutosha, unajiweka kwenye riski, unajiweka kwenye hatari. Kwa hiyo unapokuwa unafanya tathmini ya hatari zilizoko mbele ya jambo, lazima utafute taarifa, utafute maarifa, ujielimishe kiasi cha kutosha, na Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza. Tumia maandiko, tatumia vitabu vingine vya utaalamu kama ni kwa maarifa fulani. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo mambo haya tukimuomba Mungu anatupatia, tukimuomba Mungu anatuongoza, tukimuomba Mungu anatupatia, anatuongoza. Unaweza ukawa wewe mwenyewe hauna hiyo hekima, lakini Mungu akakuongoza kwa mwenye hekima, mtu ambaye Mungu ameweka hekima ya kufanya jambo hilo ndani yake, akakupeleka kwake, na yule mtu akisema, akikupa neno la hekima, linakuja kuleta suluhu kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Maarifa, maarifa, akili. Kwa hiyo tunataka tutamuomba Mungu toba, kwa sababu kuna maamuzi tumeyafanya kwenye maisha yetu ambayo yanaleta madhara kwetu na pengine yanaleta pia madhara kwa watu, kwa sababu ya uvivu. Hatukutafuta hekima na maarifa kutoka kwake, hatukutafuta ufahamu vya kutosha, hatukusaka. Haleluya, haleluya. Na kwa sababu hiyo basi kumekuja shida kwenye maamuzi mbalimbali ambayo tumeyafanya. Haleluya. Kwa tutamwomba Mungu toba na tutamwomba Mungu atufungue kutoka kwenye vifungo ambavyo vilitokana na tumeingia kwenye vifungo, kwenye mikataba, kwenye maagano, tumeingia kwenye magereza, tumeingia kwenye mashambulizi ya taksi ya nguvu za giza, kwa sababu ya kukosa hekima, kwa sababu ya kukosa ufahamu wa kimungu, na kwa sababu ya kukosa maarifa ambayo tulitakiwa tuwe nayo. Sio kwamba hatuna maarifa, hatuna akili au hatuna hekima, tunayo, lakini kila jambo linapokuja linadai hekima mahususi ya kulishughulikia. Unayo maarifa, unayo akili, unayo hekima ndio, lakini unapokuja kufanya maamuzi juu ya jambo fulani, lazima utafute hekima ya hilo jambo. Kama unayo hekima kwenye jambo fulani na ufahamu au maarifa ya jambo fulani, tafuta maarifa. Inaweza kawa yako kwa mtu, inaweza kawa yako kwa watu, au yako kwenye vitabu, uyapate ili uweze kufanya maamuzi ambayo na maana yake utachagua baraka badala ya laana, utachagua uzima badala ya mauti, utachagua uzima badala ya mauti, utachagua furaha badala ya huzuni, utachagua amani badala ya uchungu wa moyo, kwa sababu ya maamuzi tunayofanya. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo tutamuomba Mungu atusamehe, aturehemu, atuhurumie kwa yale makosa ambayo tumeyafanya kwenye maisha, kwa sababu tulifanya maamuzi kwa haraka, kwa papara. Tulifanya maamuzi bila kupata taarifa ambazo Mungu alizihitaji azilete kwetu tuweze kuzifanyia maamuzi. Kumbe Mungu anaweza akatusaidia akaturehemu. Haleluya. Kwa hiyo kati ya mambo ambayo yanatupelekea kufanya maamuzi mabaya, maamuzi yasiyokuwa sahihi, ni kukosa maarifa, ni kukosa ufahamu, ni kukosa hekima ya kimungu wakati wa kufanya lile jambo. Ile inategemeana ni kwa sababu ya hasira. Mtu amekukanyaga, kwa sababu ya kukanyagwa unaamua mambo fulani fulani, lakini kumbe ungeweza kuamua vinginevyo kama yale maumivu yasingekuwepo. Haleluya, haleluya, haleluya.